Mimi nilizipata kutokea nyumbani. Nilivyozipata kwanza kwa ndugu hawa, ndo nikaomba namba ya yule aliyotoa hiyo taarifa. Bahati nzuri ndo nikapewa hiyo namba ya balozi. Ni human resource, ni manager mwajiri wa ubalozini, ubalozi wa Tanzania kwa Oman. Kwa hiyo baada ya kuzipata ndo nikaanza nikajitambulisha kwake, nikiwa na chat naye WhatsApp. Nikajitambulisha kwake, na bahati nzuri na yeye kanifahamisha picha kamili ya hilo tukio. Kaniambia kuwa taarifa walizozipata wao kutoka kwa bosi wa marehemu kuwa Husna Isa Abdalla amejirusha kutokea gorofani. Kwa hiyo katika kujirusha, sababu nikamuuliza sababu ni nini labda ya kujirusha. Namuuliza sasa huyo human resource tuseme wa ubalozi. Kaniambia sababu haijajulikana, ila taarifa tulizozipata ni hizo. Nikaendelea kumuuliza swali lingine, je, nyinyi baada ya kupewa hizo taarifa mwili mmeuona? Akaniambia hatujauona, wanatarajia kesho wataenda kuona. Tukaendelea kuongea mawili matatu, akaniambia tu uchunguzi bado unaendelea. Kwa hiyo baadaye kukaa kama baada ya masaa mangapi akaniuliza, yani naomba msemaji wa familia na mtu ambaye atakuja kupokea mwili. Maana yake kama ni msemaji wa familia ndo huyo ambaye atakuja kutumika mpaka kupokea mwili.
Kupokea mwili.
Sasa sisi tukawasiliana kama familia ambao tuko Dar es Salaam. Ni katika kuongea na familia wakaniteua mimi kama kuwa msemaji wa familia. Wakataka mtu atakayepokea mwili ambayo jina linaoana na la marehemu.
Mwili.
Kwa hiyo mimi sasa ndo nikawa ni kama msemaji wa familia na ndo nitakayepokea mwili.
Mwili.
Kwa hiyo lile tukawa tumelipitisha. Kwa hiyo taarifa zote zikawa zinapitia kwangu.
Katika kuzungumza naye kwenye mawasiliano, yaani ukitaka kujua hivi nini ilikuwa sababu.
Sasa ndo ushirikiano zero, kwa sababu naweza nikasema ni ushirikiano zero nikimuuliza kitu ambacho kinaenda kwenye kutaka kujua ukweli uko wapi na huo uchunguzi wanachunguza nini, yani hanijibu. Kuna baadhi ya vitu vingine hanijibu. Mfano kama nilimuuliza, je, katika huo uchunguzi nyinyi, kwa sababu kuna uchunguzi wa serikali kama serikali na nyinyi wa representer wa Tanzania, maana yake mtakuwa na nyinyi mmefanya uchunguzi wenu binafsi. Je, katika uchunguzi wenu kama nyinyi mmegundua nini au kuna nini ambacho kinasemekana? Hakunijibu mpaka kesho. Na baadaye nikaja nikamuuliza tena, je, katika huo uchunguzi familia ya yule bosi wa marehemu kuna hata mmoja ambaye yuko ndani? Nalo hakunijibu. Yaani mpaka leo tunavyoongea hajanijibu.
Sawa, lakini nyinyi mlivyosikia, yeye anadai kwamba yeye kaambiwa na bosi wake Husna kwamba alijirusha, si ndio? Lakini nyinyi hamjasikia kingine chochote zaidi ya hicho.
Ripoti ya wao ni hiyo, lakini inavyosemekana sivyo hivyo, kwa sababu mazingira ambayo yanaweza yakasababisha mtu usiamini moja kwa moja. Moja, kabla ya kifo cha marehemu, yeye marehemu waligombana na huyo bosi wake, na issue yenyewe ni issue ndogo tu, ni sijui ni nguo ilikuwa haionekani. Bosi wa kike huyo ndo ugomvi mkubwa, kamnunia sijui karibu wiki nzima. Sasa Husna akawa anaongea na marafiki zake, jamani, mimi kuna situation hii nashindwa kufanya, yani nashindwa nifanye nini. Lakini bahati nzuri hii nguo yenyewe amekuja kuiona, lakini bado yani mazingira hapa sio mazuri, kama vipi mimi nirudi tu nyumbani. Akawa anaongea na marafiki zake, kutokuelewana ilikuwa ni mkubwa. Kagoma naye akasema bwana, mimi nirudisheni Tanzania. Kawapeleka, kampeleka kwa ajenti wake ambao alinani hii aliompokea kule, aliompeleka tuseme aliompokea kule, kwa sababu yule yuko kule kule.
Mpeleka kule.
Mara ya kwanza kwanza hizo kesi zilikuwa zinajirudia rudia. Agent tu yeye anamwambia wewe vumilia, kwa sababu yeye si ana cha kwake mwana, si anaingiza cha kwake, hawezi akajali. Kwa hiyo wakapelekana mpaka ubalozini. Ubalozini wakasema, wakapitisha pale, bwana huyu kama vipi, mpelekeni airport, msafirisheni. Wale mabosi kweli kutoka pale, badala ya kumpeleka airport, sasa huko walipoambiwa na ubalozi, wakadaiveti wakarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa ndo kesho yake hilo tukio likatokea. Sasa katika picha ya hali ya kawaida tu huyu mtu anaweza akajirusha.
Wakati mtu anajirusha.
Na bahati mbaya Husna sisi tunamjua kwanza ni mtu wa dini. Ni mtu ambaye anajitambua. Yaani hilo swala la kusema kujirusha ni statement tu ambazo wenyewe wametengeneza ili zionekane kidogo zina mashiko kwa wao kujifanyaje, kudefend mazingira yao. Kwa hiyo structure ni hiyo, na taarifa ambazo tunazipata kwa watu ambao wako kule wa sehemu tofauti tofauti, na mpaka kuna uthibitisho ambao ni wa jirani yao. Ila sasa kwa sababu sisi hatupajui na hatujawahi kufika, hatujathibitisha hilo la moja kwa moja, siwezi kusema ni 100% iko hivyo, lakini inavyosemekana alisukumwa na bosi wake kutokea huko gorofani Ndo akaanguka chini. Sasa katika kuanguka chini, kuna audio nyingi ambazo zinaelezea hilo tukio, zinaelezea kuwa walikuwa wanafua nani, yani Husna alikuwa anafanya majukumu yake ya kazi kama kawaida juu gorofani, huyo bosi wake ndo akamfuata huko, ndo katika kutofautiana mawili matatu, sasa sijui alikuwa anampiga, sijui ilikuwaje, ndo akamsukuma mpaka akaanguka chini. Sasa kile kishindo cha kuanguka chini, jirani yake ambao alikuwa ni nyumba ya pili akaona lile tukio, kuangalia mtu yuko chini, kuangalia gorofani, yule bosi wake naye anamwangalia baada ya kumsukuma, kuangalia ni kitu gani kilichotokea, labda pengine huko chini yukoje. Kuangalia hivi kamuona Husna kalala chini, na yule jirani yule yeye bosi wake hajamuona. Kuja kushtuka, kumbe kuna mtu, ndo kainama ghafla kuzama chini ili asionekane, akaingia ndani, ndo kushuka chini kule. Ndo sasa watu bahati mbaya au bahati nzuri wakawa wamekuja, wakawa wanamkimbiza hospitali, akawa tayari kabla ya kufika hospitali alikuwa tayari ameshafariki. Yani of course iko kusema kajirusha, mimi binafsi sikubaliani nalo. Yani kwa mazingira tu ya haraka haraka, kwanza wewe umegombana na mtu watu wa ubalozini wamekwambia mrudishe, wewe unachukua jukumu la kumrudisha nyumbani, sio kumpeleka airport na kumsafirisha.
Airport.
Maana yake kule nyumbani unaenda kumfanya nini? Kwa hiyo maana yake kulikuwa na mazingira ya kumkomoa. Sasa katika kumkomoa ndo hilo limekuja kutokea. Na yeye Husna kabla ya tukio, yani kabla ile kupelekwa airport nani ubalozini na nini, alikuwa anaongea na rafiki yake, namwambia bwana, hapa mimi sina chance ya kutoka ninunue vocha, naomba ninunulie vocha. Toka yule rafiki yake, bahati nzuri nahisi bosi wake ni mzuri, katoka kaenda kamnunulia riali sijui riali 2, kamtumia, kaweka vocha, kaongea na familia yake. Yani alisema nataka niongee na akina baba, nina hamu ya kusikia sauti yao. Kwa hiyo kweli akaongea nao, sasa limekaa hivyo, kaongea na familia yake, tuseme ni kama almost kama alikuwa anaona kifo, kwa sababu yale mazingira unajua, of course alikuwa anataabika kwa kifupi. Yaani mtu mpaka inakuja kufikia yani hakuwa vizuri, na bahati mbaya kule ni nchi za wenzetu, sio nyumbani. Ukiangalia labda pengine unajua of course kazi za ndani zinafahamika hata hapa tu. Ukimwangalia house girl kama amekaa kwenye nyumba ambayo sio mazingira yake yanavyokuwa, ehe.
Unajua.
Kwa hiyo ndo hivyo, ndo
Kwa hiyo aliongea na wazazi.
aliongea na wazazi, akaongea na familia yake, kwa hiyo akawa ameshamaliza. Sasa siku inayofuata ndo hiyo ambayo alipelekwa mpaka balozini wakaambiwa asafirishwe, wale wakamrudisha nyumbani. Ndo siku ya tatu yake ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 14 likatokea hilo lilotokea. Wakati mimi naongea na balozi nikamuuliza, je, utaratibu ukoje? Akasema utaratibu hapa mwili utasafirishwa, lakini yeye tajiri wake amesema atausafirisha mwili kutoka huko Oman mpaka Dar es Salaam. Utakuja Dar es Salaam, nitakiwa muupokee. Ambia hilo halina shida. Akasema gharama atamgharamia za kutoka Oman Muscat maana yake mpaka Dar es Salaam. Nikamwambia sisi sasa katika kurudisha ile feedback, nikamwambia lakini marehemu kwao sio Dar es Salaam, kwao ni Kilimanjaro ambaye ni Endasaki. Kwa hiyo kama ni gharama, kwa nini asimsafirisha kutoka Dar es Salaam, kutoka Muscat huko Oman mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda kijijini, ambayo kijijini almost ni kama 1,500,000. Unaweza kufanyaje ukapata gari ya bei hiyo? Akasema basi hilo ombi ngoja mimi nilirudisha. Kwa hiyo akawa amelirudisha. Baadaye akasema yule bosi wake jibu alilompa balozi yule mtu tuseme ni representative wa balozi, akamwambia analifanyia kazi. Sasa katika kulifanyia kazi ndo mpaka jana, ilikuwa ni jana tarehe 10 tarehe 20. Sasa jibu lililotoka amesema yeye hana gharama, ametumia gharama nyingi kuhifadhi mwili, yani tuseme gharamia gharama za mwili kukaa mochwari, na gharama pia za usafiri wa kutoka kule mpaka Dar es Salaam ni gharama nyingi. Kwa hiyo anasema mimi nimegharamia hizo hizo zingine natoa ni kama rambirambi. Katoa riali 100 ambayo ni sawa na 500,000 na pointi za Kitanzania. Kwa hiyo ndo kama rambirambi yake, na mshahara wake ndo kautuma wa miezi hiyo, miezi 13, sababu alianza tarehe 18 mwezi wa pili 2016 mpaka alimefariki ilikuwa tarehe 14 mwezi wa tatu.
Maana yake ni almost ile bado zilikuwa kama siku ngapi, siku 4 kukamilika mwezi mzima. Ila ule mwezi yeye akaulipa. Kwa hiyo tunafanyaje, tuzike huku, mnyie mtoke huku tuje tuzike, au tufanyaje? Akasema
Ujani waje huku da.
sababu ile reali aliyotuma 500,000 maana yake wanaweza wakajikusanya kule wangapi nauli ile wakaja na wakarudi.
Wakaja.
Wenyewe wakasema hapana, fanyeni mtakavyofanya, mwili ufike nyumbani. Kwa hiyo ndo tumejichanga changa, ndo hivyo.
Mnaondoka usiku huu.
Ni usiku huu inabidi tulianzishe, kwa sababu mwili ndo hivyo umekaa muda mrefu, almost kama wiki sasa hivi. Alafu bado tena tuendelee kukaa nao sio haki. Kwanza tumtendei haki. Kwa hiyo ndo hivyo tumuaishe, kama tukifika salama kesho taratibu za mazishi zitafanyika huko.
Sasa.
Alisoma sekondari, amemaliza mpaka form 4. Form 4 akaenda akasoma chuo cha ualimu wa nasari. Alisoma akamaliza na akawa na certificate yake, akaanza kufundisha. Amefundisha Arusha. Kwa hiyo ndo hivyo. Yaani taarifa kamili, mtiririko ndo hivyo. Lakini ushirikiano ambao mimi unaniboa ni ushirikiano wa hao watu wa ubalozi. Ukimuuliza swali ambalo linaelekea kwenye kutaka kujua ukweli, ushirikiano una, yaani message anaweza ukamtumia message akakujibu in short. Yaani ni short short tu, nitakuna nini, nitakufuadia zile chatting ambazo zitakuwa zina nani nilikuwa na chat naye. Kwa sababu mpaka jana, yaani leo tuseme asubuhi ndo wameenda kuona mwili wakati unaagwa kuja huko.
Walikuwa hawajaenda.
Just imagine. Hawajaenda. Yaani ni changamoto. Ni changamoto na hizo mpaka dakika hizi mwili umesafirishwa kutoka huko kuja huko. Taarifa, ripoti ya uchunguzi haijatoka. Nimemuuliza mwili unasafirishwaje bila ripoti ya polisi, na ripoti ya polisi ndio ilikuwa inatuweka sisi huko kusubiria huu mwili mpaka leo. Akaniambia haya masuala tumewaomba ili huu mwili uwaishwe kuja kufanyaje? Kuja kuzikwa. Kwa hiyo ripoti itatumwa Wizara ya Mambo ya Nje ya kule, itawafikia wenyewe balozi, balozi wataituma Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania, wao ndo. Kwa hiyo ripoti itapasi hivyo. Sasa jaribu kufikiria uchunguzi unafanyika huko, hata hiyo ripoti ikija kutakuwa ni effect gani mfano? Yaani kwa mfano kwa mazingira tu ya haraka haraka. Nirudi tu nyumbani. Akawa anaongea na marafiki zake. Kutokuelewana ilikuwa ni mkubwa. Kagoma naye akasema bwana mimi nirudisheni Tanzania. Kampeleka kwa agent wake ambao alinani hii aliyompokea kule, aliyompeleka tuseme aliyompokea kule, kwa sababu yule yuko kule kule.
Mpeleka kule.
Mara ya kwanza kwanza hizo kesi zilikuwa zinajirudia rudia. Agent tu yeye anamwambia wewe vumilia, kwa sababu yeye si ana cha kwake mwana, si anaingiza cha kwake, hawezi akajali. Kwa hiyo wakapelekana mpaka ubalozini. Ubalozini wakasema, wakapitisha pale, bwana huyu kama vipi, mpelekeni airport, msafirisheni. Wale mabosi kweli kutoka pale, badala ya kumpeleka airport sasa huko walipoambiwa na ubalozi, wakadivert wakarudi nyumbani. Kurudi nyumbani sasa ndo kesho yake hilo tukio likatokea. Sasa katika picha ya hali ya kawaida tu huyu mtu anaweza akajirusha.
Wakati mtu ajirushe.
Na bahati mbaya Husna sisi tunamjua kwanza ni mtu wa dini. Ni mtu ambaye anajitambua. Yaani hilo swala la kusema kujirusha ni statement tu ambazo wenyewe wametengeneza ili zionekane kidogo zina mashiko kwa wao kujifanyaje, kudefend mazingira yao. Kwa hiyo structure ni hiyo, na taarifa ambazo tunazipata kwa watu ambao wako kule wa sehemu tofauti tofauti, na mpaka kuna uthibitisho ambao ni wa jirani yao. Ila sasa kwa sababu sisi hatupajui na hatujawahi kufika, hatujathibitisha hilo la moja kwa moja, siwezi kusema ni 100% iko hivyo, lakini inavyosemekana alisukumwa na bosi wake kutokea huko gorofani ndo akaanguka chini. Sasa katika kuanguka chini kuna audio nyingi ambazo zinaelezea hilo tukio, zinaelezea kuwa walikuwa wanafua nani, yani Husna alikuwa anafanya majukumu yake ya kazi kama kawaida juu gorofani, huyo bosi wake ndo akamfuata huko, ndo katika kutofautiana kamtumia, kaweka vocha, kaongea na familia yake. Yani alisema nataka niongee na akina baba, nina hamu ya kusikia sauti yao. Kwa hiyo kweli akaongea nao, sasa limekaa hivyo, akaongea na familia yake, tuseme ni kama almost kama alikuwa anaona kifo, kwa sababu yale mazingira unajua, of course alikuwa anataabika kwa kifupi. Yaani mtu mpaka inakuja kufikia yani hakuwa vizuri, na bahati mbaya kule ni nchi za wenzetu, sio nyumbani. Ukiangalia labda pengine unajua of course kazi za ndani zinafahamika hata hapa tu. Ukimwangalia house girl kama amekaa kwenye nyumba ambayo sio mazingira yake yanavyokuwa, ehe.
Unajua.
Kwa hiyo ndo hivyo, ndo
Kwa hiyo aliongea na wazazi.
aliongea na wazazi, akaongea na familia yake. Kwa hiyo akawa Ameshamaliza. Sasa siku inayofuata ndio hiyo ambayo alipelekwa mpaka balozini wakaambiwa asafirishwe, wale wakamrudisha nyumbani. Ndio siku ya tatu yake ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 14 likatokea hilo lilotokea. Wakati mimi naongea na balozi nikamuuliza, je, utaratibu ukoje? Akasema utaratibu hapa mwili utasafirishwa, lakini yeye tajiri wake amesema atausafirisha mwili kutoka huko Oman mpaka Dar es Salaam. Utakuja Dar es Salaam nitakiwa muupokee. Ambia hilo halina shida. Akasema gharama atamgharamia za kutoka Oman Muscat maana yake mpaka Dar es Salaam. Nikamwambia sisi sasa katika kurudisha ile feedback, nikamwambia lakini marehemu kwao sio Dar es Salaam, kwao ni Kilimanjaro ambaye ni Endasaki. Kwa hiyo kama ni gharama, kwa nini asimsafirishe kutoka Dar es Salaam, kutoka
Zungumza naye kwenye mawasiliano, yaani ukitaka kujua hivi nini ilikuwa sababu.
Sasa ndo ushirikiano zero, kwa sababu naweza nikasema ni ushirikiano zero nikimuuliza kitu ambacho kinaenda kwenye kutaka kujua ukweli uko wapi na huo uchunguzi wanachunguza nini, yani hanijibu. Kuna baadhi ya vitu vingine hanijibu. Mfano kama nilimuuliza, je, katika huo uchunguzi nyinyi, kwa sababu kuna uchunguzi wa serikali kama serikali na nyinyi wa representer wa Tanzania, maana yake mtakuwa na nyinyi mmefanya uchunguzi wenu binafsi. Je, katika uchunguzi wenu kama nyinyi mmegundua nini au kuna nini ambacho kinasemekana? Hakunijibu mpaka kesho. Na baadaye nikaja nikamuuliza tena, je, katika huu uchunguzi familia ya yule bosi wa marehemu kuna hata mmoja ambaye yuko ndani? Nalo hakunijibu. Yaani mpaka leo tunavyoongea hajanijibu.
Sawa, lakini nyinyi mlivyosikia, yeye anadai kwamba yeye kaambiwa na bosi wake Husna kwamba alijirusha, si ndio? Lakini nyinyi hamjasikia kingine chochote zaidi ya hicho.
Ripoti ya wao ni hiyo, lakini inavyosemekana sivyo hivyo, kwa sababu mazingira ambayo yanaweza yakasababisha mtu usiamini moja kwa moja. Moja, kabla ya kifo cha marehemu, yeye marehemu waligombana na huyo bosi wake, na issue yenyewe ni issue ndogo tu, ni sijui ni nguo ilikuwa haionekani. Bosi wa kike huyo ndo ugomvi mkubwa, kamnunia sijui karibu wiki nzima. Sasa Husna akawa anaongea na marafiki zake, jamani, mimi kuna situation hii nashindwa kufanya, yani nashindwa nifanye nini? Lakini bahati nzuri hii nguo yenyewe amekuja kuiona. Lakini bado yani mazingira hapa sio mazuri. Kama vipi mimi mawili matatu, sasa sijui alikuwa anampiga, sijui ilikuwaje, ndo akamsukuma mpaka akaanguka chini. Sasa kile kishindo cha kuanguka chini, jirani yake ambao alikuwa ni nyumba ya pili akaona lile tukio, kuangalia mtu yuko chini, kuangalia gorofani, yule bosi wake naye anamwangalia baada ya kumsukuma, kuangalia ni kitu gani kilichotokea, labda pengine huko chini ukoje. Kuangalia hivi kamuona Husna kalala chini, na yule jirani yule yeye bosi wake hajamuona. Kuja kushtuka, kumbe kuna mtu, ndo kainama ghafla kuzama chini ili asionekane, akaingia ndani, ndo kushuka chini kule. Ndo sasa watu bahati mbaya au bahati nzuri wakawa wamekuja, wakawa wanamkimbiza hospitali, akawa tayari kabla ya kufika hospitali alikuwa tayari ameshafariki. Yani of course iko kusema kajirusha, mimi binafsi sikubaliani nalo. Yaani kwa mazingira tu ya haraka haraka. Kwanza wewe umegombana na mtu watu wa ubalozini wamekwambia mrudishe, wewe unachukua jukumu la kumrudisha nyumbani, sio kumpeleka airport na kumsafirisha. Maana yake kule nyumbani unaenda kumfanya nini? Kwa hiyo maana yake kulikuwa na mazingira ya kumkomoa. Sasa katika kumkomoa ndo hilo limekuja kutokea. Na yeye Husna kabla ya tukio, yani kabla ile kupelekwa airport nani ubalozini na nini, alikuwa anaongea na rafiki yake, namwambia, bwana, hapa mimi sina chance ya kutoka ninunue vocha, naomba ninunulie vocha. Toka yule rafiki yake, bahati nzuri nahisi bosi wake ni mzuri, katoka kaenda kamnunulia riali sijui riali 2. Mimi nilizipata kutokea nyumbani. Nilivyozipata kwanza kwa ndugu hawa, ndo nikaomba namba ya yule aliyotoa hiyo taarifa. Bahati nzuri ndo nikapewa hiyo namba ya balozi. Ni human resource, ni manager mwajiri wa ubalozini, ubalozi wa Tanzania kwa Oman. Kwa hiyo baada ya kuzipata ndo nikaanza nikajitambulisha kwake, nikiwa na chat naye WhatsApp. Nikajitambulisha kwake, na bahati nzuri na yeye kanifahamisha picha kamili ya hilo tukio. Kaniambia kuwa taarifa walizozipata wao kutoka kwa bosi wa marehemu kuwa Husna Isa Abdalla amejirusha kutokea gorofani. Kwa hiyo katika kujirusha, sababu nikamuuliza sababu ni nini labda ya kujirusha. Namuuliza sasa huyo human resource tuseme wa ubalozi. Kaniambia sababu haijajulikana, ila taarifa tulizozipata ni hizo. Nikaendelea kumuuliza swali lingine, je, nyinyi baada ya kupewa hizo taarifa mwili mmeuona? Akaniambia hatujauona, wanatarajia kesho wataenda kuona. Tukaendelea kuongea mawili matatu, akaniambia tu uchunguzi bado unaendelea. Kwa hiyo baadaye kukaa kama baada ya masaa mangapi akaniuliza, yani naomba msemaji wa familia na mtu ambaye atakuja kupokea mwili. Maanake kama ni msemaji wa familia ndo huyo ambaye atakuja kutumika mpaka kupokea mwili.
Kupokea mwili.
Sasa sisi tukawasiliana kama familia ambao tuko Dar es Salaam. Ni katika kuongea na familia wakaniteua mimi kama kuwa msemaji wa familia. Wakataka mtu atakayepokea mwili ambayo jina linaoana na la marehemu.
Mwili.
Kwa hiyo mimi sasa ndo nikawa ni kama msemaji wa familia na ndo nitakayepokea mwili.
Mwili.
Kwa hiyo lile tukawa tumelipitisha. Kwa hiyo taarifa zote zikawa zinapitia kwangu.
Katika kuzungumza.